السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بيده مقاليد الأمور، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. أشهد أن لا إله إلا الله الملك السلام القدوس، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله فاتقوا الله واعلموا أن الدنيا دار العمل والآخرة دار حساب، فاستعدوا لما أمامكم، فإن السعيد من تزود من دنياه لأخراه. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu pamoja kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu ya pekee ya kupata mafanikio katika dunia hii na kesho akhera. Ama maudhui yetu ya leo, ikiwa ni maudhui yangu ya kwanza kabisa katika Masjid Muniir kusimama juu ya membari hii tukufu, nimekusudia kukumbushana na ndugu zangu Waislamu jambo zima la ahmiyatul waqt fi hayati almuslim, swala zima la umuhimu wa wakati katika maisha ya Muislamu. Hiyo ndiyo topic yetu leo. Ile wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwayo ina umuhimu gani katika maisha yetu sisi Waislamu, ili kila mmoja akumbuke ya kwamba kuamka kwake asubuhi na kufikiwa kwake na jioni, Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta hili kwake bure. Anasema mwanachuoni, rasul mali almuslim, kichwa cha mali ya Muislamu, fi hadhihi dunya, katika dunia hii, huwa alwaqt, ni wakati. Yaani kama kuna mali ya faida ambayo kila mmoja ameikusudia Allah subhanahu wa ta'ala amneemeshe kwayo, akumbuke kwamba ni ule wakati ambao Allah amempa. Asiangalie majumba, asiangalie magari na vinginevyo, lakini ajue huyu Muislamu ile wakati Allah subhanahu wa ta'ala amempa ya umri, hiyo ni mali kubwa kwake Allah amempa, na neema zito ambayo anatakiwa mja huyu aregeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa mada fil hayat. Na vile vile afahamu ya kwamba wakati aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo kiungo cha uhai. Ile umri Allah amekupa, hiyo ndiyo kiungo cha uhai. Walwaqt anfasu min almali wa aghla. Kisha akumbuke huyu Muislamu ya kwamba wakati aliopewa na Allah una thamani zaidi na uko expensive zaidi kulikoni hata mali ambazo mtu anahesabu shilingi moja au mbili. Araait, Sheikh anasema unaonaje, lau anna muhtadaran wudia amwaluhu jami'an, lau yule ambaye kwamba yuko dakika za mwisho, yule mtu ambaye yuko dakika za mwisho, malakul mauti kashashuka, roho ishaanza kutolewa katika mwili, unaonaje wewe Muislamu mtu kama huyu, lau mali yake yote itakusanywa, huyu mtu ambaye tayari kashashukiwa na malakul maut, tayari roho ishaanza kuambiwa toka, In kana abdan saliha, ikiwa ni mja mwema, roho yake itakusanyika mahali pamoja na itoke. Na ikiwa ni mja aliyehasiri dunia yake na akhira yake, roho itatawanyika kwenye mwili mzima. Kisha malaika wataanza yadribuna wujuhahum wa adbarahum, huyu mtu ataanza kupigwa viboko katika nyuso zao au katika migongo yao, wakila, kisha watasemezwa. Kwa hivyo mja aliyekuwa kafiri na mwovu akishaambiwa na amri na malakul mauti toka, ile roho inatawanyika mwili mzima, kisha inaregeshwa pamoja na viboko. Ama ya mja mwema ikishaambiwa toka, inajikusanya yenyewe kwa amani, kisha inakuwa tayari kutoka. Sasa wakati kama huu ambapo mtu anasubiriwa kuiaga dunia, dakika ni za mwisho kabisa, lau itakusanywa mali yake yote. Ikishakusanywa mali yake ili aipeane kama zawadi, aipeane kama bond, liyuzada fi umrihi yawmun, ili aongezewe katika umri wake siku moja. Inakusanywa hii mali yote, mimi mtongwe na nyumba mbili, Shelbish na nyumba tatu, mie na gari moja, lingine limeharibika, kwenye akaunti kuna milioni kadhaa, zikakusanywa hizi zote ili atoe bond kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili atoe bond kwa malakul maut, liyuzada fi umrihi yawman, ili aongezewe tu katika umri wake siku moja, hataki mwaka, siku hii moja. Hal yahsul lahu dhalika tamdid wa tilka ziyada? Sheikh anauliza, je, itapatikaniwa hii hali ya kuongezewa mtu huyu siku hata moja kwa sababu eti anabonja anapeana? Hakuna. Ikiwa hakuna, falwaqt, wakati ambao Allah ametupa, umri ambao Allah ametuzawadia, tukumbuke ya kwamba umri huu anfas, una thamani kubwa, hatuwezi ununua kwa thamani yote. Leo mgonjwa wetu akishapelekwa hospitalini, tukaambiwa tu huyu sasa anawekwa oksijeni, oksijeni hii mtungi kiisha 20,000, mtungi kiisha 20,000, tutachangisha misikiti yote kutafuta hewa. Kwa hiyo alwaqt ya ikhwan, wakati ambao Allah ametupa tunapumua vyema, umri ambao Allah ametuzawadia, tukumbuke kwamba umri huo anfas, uko na thamani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu au maisha ya Muislamu. Wa aghla, na uko ghali mno, hatuwezi ulipia. Wala adhima ahliyat alwaqt, na uzito wa umuhimu wa wakati ambao Allah ametupa. Faqad aqsama Allahu bihi, mpaka Mwenyezi Mungu anakwenda kuchukua kiapo. Allah anaapa kupitia wakati kuonyesha uzito na ukubwa wake na umuhimu wake. Leo sisi tunaupoteza wakati, sisi tunaupoteza wakati. Muislamu hajali ni siku ngapi, ni miezi mingapi imepita hajasoma Qur'ani, hajali. Wala Muislamu huyu hajali ni miaka mingapi imepita, ni watoto wangapi Allah amempa, hawaijui Qur'ani, hajali. Lakini kila mzazi kifika jioni anamuuliza mwanawe, hebu lete dayari yako tuangalie, hebu homework iko wapi, kuna jambo gani umepewa huko shuleni? Kila mmoja anatazama haya, kila mmoja macho yake anaangalia, amekodokwa na macho kwa sababu ya dunia. Kila mmoja sasa hivi yuko mbioni, ustadhi, mwezi Jumatatu, Jumanne watoto wanaanza mitihani. Ndiyo, kuna nini? Kisomo cha hafidh, watoto wanafanya mitihani, anatafutwa ustadhi, anatafutwa sheikh, watoto wafanyiwe visomo. Hata mzazi mmoja kashasema sasa hivi wakati wa madaris umefika, mitihani iko karibu, mwanangu afanyiwe kisomo ili akafanye mtihani madrasa, ama afanyiwe kisomo, afanyiwe dua Ili nampeleka sasa akahifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu afungue akili yake apate kubeba kitabu cha Allah. Ashatafuta mzazi huyu? Hajatafuta, hajatafuta. Lakini kila mmoja ubongo na muuma, nitawapata wapi 1000 2000 mwanangu afanyiwe kisomo, kwa sababu mtihani umefika. Mtume sallam anasema, hadithi inatokana na Aisha radhiallahu anha. Aisha anamuuliza Mtume, hal yadhkuru alhabibu habibahu yawm alqiyama ya Rasulullah, je, ipo siku kipenzi, rafiki, mtu na mke wake na wanawe watakumbukana siku ya Kiyama? Mtu akumbuke tu mke wangu huyu nampenda mno, kijana wangu nilikuwa nikimpenda mno, siku ya Kiyama jambo hili litakuwepo Rasulullah. Mtume anamwambia Aisha ambaye ni mke wake, amma fi thalatha mawadhi'i fala, ama inapofika visimamo vitatu hakuna anayekumbuka mwezi wake. Ya Aisha, sikiliza maneno haya, kuna sehemu tatu mbele ya Allah, zikifikia sehemu hizo hata mimi sikumbuki. Hakuna atakayekumbuka anayempenda duniani, hakuna. Maudhi ya kwanza, Mtume akamwambia Aisha, ambapo watu watakwenda kusahau watoto wao, watu watasahau bibi zao, watu watasahau marafiki zao. Maudhi ya kwanza, Mtume anasema kumwambia Aisha, inda al-mizan, wakati mizani imesimamishwa, wakati mizani imewekwa. Mizani hii ifanye nini? Allah anasema ndani ya Qur'an, wanadau almawazina alqist liyawm alqiyama, tutakuja kuisimamisha mizani mbele ya viumbe siku ya Kiyama, ili ipime nini? Ipime zile porojo ambazo sisi tunaishi nazo hapa, ipime zile gharai, mapendeleo ya nafsi zetu, iangalie muda wetu, tulifunza nini duniani. Leo muulize Muislamu, ndani ya nyumba yako Qur'ani ipo? Kuna mashafu hapo ndani? Ikiwa ipo, ina vumbi. Ikiwa mashafu ipo ndani ya nyumba ya Muislamu wa leo, imejaa vumbi. Tena ilipowekwa ni wapi? Chini ya dekoda. Tumeingia nyumba nyingi za Waislamu, sitting room kishakaa, angalia pale ameweka TV yake, angalia pale ameweka ile kidubasha cha DStv pale chini, utapata masafu iko hapo. Juu TV inaonyesha uchi, inadunda midundo, kitabu cha Allah kiko chini. Juu kando ma TV kuna kibozo cha sungura pale kimewekwa, upande wa pili kuna kibozo chingine pale kimewekwa. Qur'ani ya Allah iko chini ya TV, imeshika mavumbi. Hao ndio wale wana imani, hao ndio wale wakati wao wanaotumia vizuri. Umepata Qur'ani hapo. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa juu ya wakati. Kwa sababu gani amekwenda kuapa Allah Jalla Jalaluhu? Kwa sababu ya kuonyesha umuhimu mzito wa wakati ambao Allah ametupa. Allah Jalla Jalaluhu anasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah anakwenda kutupa kiapo, anaapa kwa wakati ambao leo unachezewa. Mtu aende ufuoni pale akaa anyoshe miguu, atafune nyasi kutoka saa 10 mpaka saa 3 usiku, saa 4 anakula nyasi. Hii yote ni wakati anapoteza. Leo Muislamu anathubutu kusema sasa hivi niko free, sasa hivi sina shughuli bwana, nishamaliza kazi zangu, sasa napunga upepo. Eti Muislamu yuko free. Jalla Jalaluhu anasema wal asri, Na hapa kwa wakati wa alasiri. Kwa nini Allah achukue wakati huu au apie? Kwa nini Allah audokoe huu wakati alete kiapo juu yake? Kwa sababu huwa zamanu tahsili al-arbah. Kwanza ni wakati ambapo waja wema wanapata faida hapo. Wakati huu wa alasiri ni wakati ambapo madaftari yaliyosajiliwa matendo mema kutoka alfajiri mpaka jioni yanafungwa hapa, salamu zinapelekewa Allah, kisha linafunguliwa daftari la usiku. Kwa hivyo ni wakati ambao faida zinakamilika, natija zinakamilika, mambo mema yanafungiwa buku pale, huyu bana kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, msala wake. Na vile vile ni wakati ambao wa zamanu shaqa lilmu'ridin, na ni wakati ambao pia wale wapuuzaji, wale wanaotupa muda, wale wanaochezea umri wao, pia nao hapa wanatiliwa sahihi siku yao namna ilivyoisha. Walima fihi min al-ibra wal ajaib lin-nadhirin, kisha wakati huu ni wakati ambao wala asiri Allah anauapia, kwa sababu ndani yake kuna mazingatio mengi na kuna mashangazo kwa watu wenye mtazamo wa kina. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiingia masjid salatu al-asr, akiingia msikitini salatu al-asr, akishaswali salatu al-asr anabaki msikitini akifundisha masahaba zake mpaka maghrib, anaswali maghrib, anabaki msikitini mpaka isha. Huo ni wakati ambao masahaba wapatikani majumbani, wako katika vikao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati watu wazima kusoma, watoto wao wameenda asubuhi kusoma, wazee wanasoma baada ya asri mpaka isha. Wazee wetu wanasoma wapi? Wakati huu mko wapi? Mnakodoa macho kwenye runinga, mkiangalia taarifa ambazo haziwasilishi, ambazo haziongezei chochote maishani. Kikizidi hii serikali ya kuumiza hii, unajiumiza kwa dhambi zako shekhe, sio serikali. Dhambi zako na zangu zinakuumiza mwenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema katika Qur'an, hakuna mashakili, hakuna misiba, dhiki ya maisha mnayoipata eti unyoshe kidole rais. Wewe umezini, keep change, hoteli mbalimbali, sadaka tukue msikitini. Ikiwa Mtume salama anasema bashiri zani, Muislamu mbashirie mzinifu, alfaqru walau baada hin, mbashirie ufukara hata kama baada ya miaka. Ukishamwona mtu ni mzinzi mzinifu, huyu wewe jua atafilisika tu, hata kama ni baada ya maisha marefu. Sasa Muislamu amezini, bibi za watu amezini, binti za watu amewazini, alafu eti maisha magumu. Abu Hasanat, mimi khatibu na bibi watatu Mombasa hii, naishi nao vipi? Wanakula nini? Na watoto saba, na maisha si magumu. Lakini Muislamu hana mke, hana mtoto, maisha ni magumu. Min aina hadha? Imetokea wapi hii? Kwa sababu tumeuchezea muda, tumechezea wakati ambao Allah ametupa. Kwa hivyo zamaa ya alasiri Mwenyezi Mungu anaiapia kwa sababu kuna faida kubwa kwa waja wema wanayoipata, na kuna mashakili mazito yanayowashukia watu waovu katika muda huo. Wakala Shafi'i rahmatullahi alayhi, Imamu Shafi'i akasema, lau tadabbara an-nas, lau watu wangelizingatia, lau watu wangelikuwa na akili za maana, lau watu wangelitazama hii sura ambayo Allah ameizungumzia, la wasaatuhum, ingeliwatosha mambo yao. Lau wangelitazama sura hii Wakaisoma wakaifahamu, basi ingeliwatosha hiyo. Fa aqsama jalla wa ala bil asr. Kwa hiyo wangeitazama hii wakaizingatia, ingeliwatosha. Yaqulu azza wa jalla fi bayani hadhihi an-ni'am, kisha Mwenyezi Mungu anasema tena ndani ya Qur'ani katika kuibainisha neema hii al-azima, tena neema iliyokuwa kubwa, neema ya wakati, neema ya umri ambayo Allah ametupa, allati hiya min usuli, neema ambayo ni neema inayoleta kheri zote. Ukishapata maisha, ukishapata miaka ya kuishi, ndio pale utatafuta mke uoe, ndio pale utatafuta kazi ufanye, ndio pale utajipa shughuli ya kufanya, kwa sababu Allah amekupa umri. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wasakhara lakum al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni nyinyi wanadamu usiku na mchana. Unaingiliwa na usiku, unatoka unakuja mchana wake unaopitia, unatoka. Kisha Allah akawatumikisha pia, kakudhalilishieni jua na mwezi. Jua linafanya kazi yake barabara, mwezi unafanya kazi yake barabara. Ikiwa token ya nyumba yako na yangu wakati mwingine lazima hatuna senti, hatuna pesa kulipia token, hata shilingi 20 unaweza ukatia ukaona usiku mmoja. Muislamu au mwanadamu anakosa 20 bob ya kulipia token, lakini Allah jalla jalaluhu anamletea jua miaka yote kutoka siku dunia ianze. Allah hajatangaza mchango huko mbinguni, jamani, limeshinda jua hilo, limenishinda hilo. Sasa tuende mbio kutafuta tutafanya nini ili jua lifanye kazi, Allah ameshindwa. La. Kwa hiyo Allah ametupa jua, akatupa mwezi, usiku na mchana, vyote hivi ni kwa sababu gani? Kisha anasema wanujuma musakharat, kisha pia nimewapatia na nyota zinafanya kazi kwa amani. Hatujui kazi ya nyota sasa, lakini nyota zina kazi yake, na kazi ya nyota sio ile kazi ya kipuzi ambayo watu wanayo. Nyota yangu iko wapi? Asi mtu anauliza ni Muislamu, nyota yake iko wapi? Nyota yangu imechafuliwa. Nani kaichafua? Nani kaenda mbinguni kazichafua nyota? Ustadhi, naona mambo yameharibika, mimi sijui nyota yangu asemaje. Sio kazi yake hiyo. Allah jala jalaluhu kazileta nyota kwa kazi tatu tu. Kazi ya kwanza litahdi sahirin, kuwaongoza wasafiri wa jangwani na wasafiri wa baharini. Kazi ya pili rujuma lishayatin, ni vimondo kwa ajili ya mashetani. Kazi ya tatu ya nyota tazyini samaa, kuipamba mbingu, mbingu iwe nzuri. Leo wale wanaosema nyota zao zimechafuliwa ziko mbingu ipi? Mola nani kaliyeumba nyota hizo ambazo zenu zitachafuliwa? Kwa sababu ya kupoteza wakati. Tufanye mambo ambayo yanaleta laana, tuchume madhambi ambayo yanaharibu uchumi, kisha tunadai nyota zimeharibika. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Allah anasema jamani, msijisukume wenyewe katika madhambi kwa mikono yenu mkajileta kwenye maangamivu. Msijitie kwenye maangamivu kupitia mikono yenu. Msijisukume kwenye idhlal ya ufukara, idhlal ya uchumi mbaya kupitia mikono yenu. Tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tutengenezea maisha yetu. Tukimcha Allah jalla jalaluhu, Allah tutengenezea maisha yetu. Lakini ikiwa sisi wakati wetu ponda mali kufa kwaja, wallahi kufa kuna kuja kweli, na wewe mali hautoiponda, bali unaharibu maisha yako abaya. Kwa tukufu Islam, Allah anasema inna fi dhalika, hakika katika jambo zima hili la kuwaletea usiku na mchana na kuwaletea jua na mwezi, Na nyota. Katika jambo hili la ayatin, kuna ishara iliyokuwa tayari iliyotosheleza kwa watu wenye akili. La ayatin liqaumin yaqilun, ni dalili ya wazi kwamba Allah yupo na wakati utumie ni vizuri, lakini hao wenye mazingatio ndio wenye akili. Wale wanaotumia wakati wao vizuri, Allah anasema hao sasa wana akili. Wakati wake Muislamu anatakiwa upangie barnamij, timetable, apange timetable ya maisha yake kwamba siku yangu hii mimi nikishaamka adhana ya kwanza fajr saa 10:30 usiku ama saa 10:45 usiku, nikishaamka cha kwanza nipate kuoga, nichukue udhu wangu, nisali rakaa mbili nyumbani, kisha niende msikitini. Unapanga wakati namna hii. Lakini adhana leo zilizokuwa ni adhana za kuamsha watu, kuamsha watoto kwenda shule. Yaani adhana ikishaadhiniwa, Hamisi umechelewa, amka, mwadhini wa kwanza ndio huyo. Aende wapi? Msikitini. Haijakimiwa swala msikitini. Mtoto wa Muislamu yuko ndani ya basi barabarani, haijakimiwa swala msikitini. Mtoto wa Muislamu yuko ndani ya gari ya shule anaenda shule, kaswali wapi sasa? Baba yuko mbioni, yeye pia alikimbia akienda shule, alikimbia akienda kazini. Alikuwa akienda shule, alikuwa akikimbia. Saa hii pia ameajiriwa, bado anakimbia. Na pia jahannam atakimbia. Ikiwa hatuna muda na Allah jalla jalalu, tutapata hasara usiku. Ikiwa hatuna wakati na Allah, tunasubiri mpaka wakati ambao vichwa vitakwenda gongana na kuta za kaburi. Kichwa hiki kitakwenda gongana na kuta za mwanandani. Mwekeni vizuri, lete dongo huku. Ndio pale anaamka sasa, ndio pale anazindukana sasa, ambayo mtu huyu atakuwa amechelewa mno. Sasa ikiwa hali ni kama hiyo ya kwamba wakati aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala atautumia vyema yule ambaye kwamba ana akili. Kisha Allah akasema tena na Qur'an, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba amekujalieni kwenu nyinyi usiku na mchana, kawapa umri huu wa nini? Khilfatan, kautofautisha usiku kwa kivyake, mchana kwa kivyake. Ibada za usiku zipo, ibada za mchana zipo. Inna Allaha yabsutu yadahu bimusii llail, Allah anaufungua mkono wake mchana kwa yule aliyoasi usiku, afanye ibada wakati wa mchana akiomba msamaha dhambi zake za usiku. Kisha Allah anaufungua tena mkono wake usiku, liyatuba musiu nahar, ili atubie yule aliyemwasi Allah mchana wake. Kwa hivyo Allah ameweka hizi nyakati tofauti, liman arada an yadhakkara, kwa yule Muislamu ambaye atataka kukumbuka, kwa yule Muislamu ambaye atatia azma ya kurudi nyuma na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au arada shukura, au akataka tu kumshukuru Allah. Amekuwa bize mchana, lakini usiku wake anarudisha shukurani kwa Allah. Amekuwa bize usiku, mchana wake anarudisha shukurani kwa Allah. Amemwasi Allah mchana, usiku wake analeta istighfar. Amemwasi Allah usiku, mchana wake analeta istighfar. Mtume anasema man qala astaghfirullah alazim, man qala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, yule atakayesema astaghfirullah alazim, namtaka msamaha wa kweli Mola wangu aliyokuwa mzito na mkubwa, alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Allah ambaye kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye aliyokuwa hai tena mwenye kubakia. Wa atubu ilayhi, nataka msamaha kwake, tauba kwake. Atakayesema dua hii mara tatu, atakayerejelea dua hii mara tatu, anasamewa dhambi zake zote. Mtume anasema wa in kana qad farra min az-zahfi, hata kama amekimbia vita za jihad anasamehewa. Niambie Muislamu adumu na hii dua, atapata wepesi wa ibada, atapata wepesi wa ibada. Muislamu akidumu na hii dua atapata wepesi wa kumcha Allah, kwa sababu dhambi zitaporomoka katika mwili wake. Lakini dhambi zinapotuzunguka ndio pale adhana inaadhiniwa, na huyo anaadhini mapema huyu, unageuka upande mwingine, unavuta shuka lako vizuri, nitaenda baadaye. Zile dhambi zinapokuwa nyingi zikatuzunguka, utafika siku ya Jumatatu fikirie, nifunge mimi kweli sunna? Yuko tayari Muislamu ashinde njaa, anywe maji tu, anywe maji mchana mzima, hana kitu, lakini kutia nia ya saumu hakuna. Bana leo sijakula bila kunywa maji. Wewe kwa Jumatatu shaka wangu ungefunga. Mtume sallam alikuwa akimuuliza Aisha, leo kuna nini ndani huko? Sio sisi wanaume ambao tunahesabu paka nyama zikatoka tayari bucha vipande 20. Mwanamume anapeleka kitoweo nyumbani, kisha anamwambia mke wake huko zishakatwa bucha, anamwambia zikatakata kabisa. Ilikuwa vipande 17, kimoja kidogo. Mtume anauliza mke wake kuna nini ndani huko? Akishaambiwa hakuna kitu, anasema fa ana saim, mimi nimefunga. Kama hakuna basi nimefunga. Sisi tutafanya hivi, tuamke asubuhi nyumbani kumeishiwa, hakuna kitu. Mama watoto asema hamna kitu, mzee aseme nimefunga, mama nyumba aseme nimefunga. Watafanya nini Waislamu wa zama hizi? Kwani amesita amefuliza? Anaulizwa mtoto mdogo ile simu yake, simu ya nyumbani, anaulizwa, kwani Hamisi ile simu yako tu uliifuliza? Au hataki kosa kula sasa hata kwa dakika. Mama anafuliza, baba amefuliza, watoto wote wamefuliza, mpaka ule last born wa mwisho ana miaka 9 tano, simu yako umefuliza. Hawa Waislamu hawa watafunga Jumatatu Alhamis kweli? Kwa hiyo umri aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakati ambao apatikaniwe mja atakayekumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na arejeshe shukurani kwa Allah Jalla Jalaluhu. Nikimalizia hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazula qadama abdin yawm al-qiyama, hautonyanyuka mguu wa mja yeyote siku ya Kiyama. Hautothubutu Muislamu au yeyote kunyanyua mguu wake siku ya Kiyama, hatta yusala an arba'i khisalin, mpaka kila mmoja aulize mambo manne. Watu wakishatoka makaburini, hakuna atakayethubutu kunyanyua mguu wake kuelekea popote mpaka kila mmoja aulize masala manne. Jambo la kwanza ambalo taulizwa, na kila mmoja ataingia kizimbani peke yake, kila mmoja aulizwe maswali hayo. Anasema an umrihi fima aflah. Unakwenda ndugu yangu Muislamu, unasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaulizwa juu ya umri wako, juu ya wakati wako, uliumalizia wapi? Miaka 70, miaka 50, miaka 60, miaka 40 tulikupa, ulifanyia kazi gani? Ulifanyia nini? Swali la kwanza, an umrihi fima aflah, anaulizwa umri wake wote in general, wote aliutumia wapi, aliumalizia wapi? Mpaka sasa magoti hayafanyi kazi, meno huna. Haya meno aliishia wapi? Haya magoti aliishia wapi? Mbona hali kama hii? Wa shababihi fima abla, kisha anaulizwa mengine katika umri. Ushaulizwa umri wote miaka 70, umejibu ama umeshindwa? Kisha unaulizwa na ujana, wakati damu inawaka, unatamani utende ya kutenda, na unaulizwa sasa, pale ulipokuwa mzee tulikuona kwenye kiti, sasa tulikuona msikitini ukifunga, Ulipokuwa miaka 60 damu ishapoa, na unatamani mwanamke kwa mwezi mara moja, kwa mwezi mara moja. Ndio anatamani sasa, anajikumbuka kumbe niko duniani bado. Ilipofikia hapa sasa, ulijifanya mcha Mungu sawa, lakini wakati ulikuwa na nguvu, kijana mtanashati, miaka 15, miaka 18, miaka 30 mpaka 40, 40 kuja chini mpaka 30, hapo kote ni ujana huo. Unaulizwa hapo sasa, ulifanya nini hapa? Vipanga, ukata watu, dhulma, zinaa, uasherati. Hii muda hii ya miaka ambayo ulikuwa unatakiwa sasa usome Qur'an, uhifadhi Qur'an, usali kwa wingi, ufunge kweli. Anshababihi fima abla. Leo utampata kijana watu ameweka azma, mimi nitaosha tu msikiti. Naweka nia kama kijana, mimi nitafanya usafi wa msikiti. Na kazi zangu mbili tatu naja nafanya usafi wa msikiti. Siku moja kisa wake Sheikh ananieleza akiwa ndani ya Masjid Nabawi Madina, wale wafanyikazi wa msikiti, palikuwa na bwana mmoja Muhindi anafanya kazi ndani ya msikiti wa Madina na hajaandikwa na mtu. Mwarabu amekuja anampatia sadaka, kama vile tumezoea kumpata mwadhini mpatie 100, 200. Mwarabu anampatia sadaka, yule bwana anakataa, pelekea wale wenzangu, pelekea wale, hataki. Anashangaa, anauliza uliza, anaambiwa huyu bwana huko India ni tajiri kweli, ameweka nia tu mwaka mzima aje afanye kazi hapa kusafisha msikiti. Leo Muislamu akashanunua tayari kiviki kiprobox, anakuja msikitini kuchelewa safu ya mwisho kwa sababu eti ana probox. Anakuja msikitini anachelewa, hataki kusikia mawaidha, safu ya mwisho. Ikiitishwa sadaka anatoka wa kwanza msikitini anakimbia, kwa sababu akiwa huku mbele akaona haya. Lakini mtu anaweka azma pamoja na utajiri wake, atoke nchi yake aende tu akasafishe msikiti mwaka mzima, hahitaji kitu, wakati wake anatumia vyema. Watukufu Islam, wakati umetupa mgongo kufikia hapo, hadithi nitastopishia hapo. Allah jalla jalaluhu akitupa tawfik, shekhe wangu akinihitajia tena tutakuja kumaliza darsa hii ama hotuba hii, lakini si Jumaa nyingine. Hiyo Jumaa nyingine nitakuwa Jamii Masjid Kwale. Baada ya hapo shekhe akiniita tutaendelea na pale tumekomea. Ala tawfik na sisi ataib na dhanb kama la dhanba lah kathiran kama amara. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wasahbihi, amma ba'd. Watukufu Islam, Allah ametupa umri, umri tufanyieni kazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametupa umri, umri huu tufanyie kazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtume kashafikisha kila kitu na akawashuhudisha masahaba zake na akainua mikono Rasulullah akimwambia Allah, ya Allah fashhad, Allah shuhudia masahaba wangu wamekubali hawa kwamba nimefikisha. Alipowaambia hal ballaghtu, nyinyi masahaba nimefikisha mara tatu. Waliposema ndio, mtume alisema fashhad Allahumma, Allah shuhudia. Kwa hivyo mtume dawa aliifikisha, katufundisha kila kitu. Penye kheri alituelekeza na penye shari alituonya. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tuutumie wakati wetu vyema na tuupangie barnamij wakati huo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.